Yes, mambo vipi? Naitwa Hassan Jiliwa na hii ni Jiliwa's TV, lakini pia usisahau video hizi zinakujia kwa channel nyingine ya Mr Tricks, lakini pia usisahau kunifollow kwenye Facebook, Twitter na Instagram kama Jiliwa's TV. So kama utakuona leo tutakwenda kuangalia undani kidogo kuhusiana na simu. Sasa wewe kama ni fundi simu ama unatarajia kuwa fundi simu ama pia una idea ya kujua mambo ya simu kwa undani, nenda kafahamu haya yafuatayo kwa uchache, na baadhi ya vitu tutakuelezea changamoto zake na baadhi ya suluhu zake na visababishi katika simu hii. So elewa kwamba simu yoyote inakuwa na hivi vitu, isipokuwa tu kwamba kuna baadhi ya vingine vinatofautiana kwa ukubwa na rangi na vitu vingine, lakini kila kilichoko hapa kipo katika simu nyingine. So twende kazi. Cha kwanza tutakwenda kuangalia katika simu yetu hii socket hapa. Kitu cha msingi cha kwanza tutakwenda kuangalia point ya kwanza ni hii hapa. Hii hapa. Hii kila mtu anajua, I think kwamba hii ni connector ya battery, wengine tunaita terminal. Hii ni connector ya battery. Kazi ya sehemu hii ni kuweza kuchukua moto ama kudetect, kugusisha battery hapo iweze kuingiza chaji katika simu kwa ajili ya kuweza kufanya matumizi. So hiyo ndo sehemu kuu ama ndo kazi kubwa ya hii sehemu, lakini pia ni sehemu ambapo panapitisha moto kutoka kwenye system charge kuingiza kwa ajili ya kuchaji battery iliyopo katika simu husika. So hapa imewekwa kwa fashion hii ama kwa mtindo huu kwa sababu ni hizi removable ambazo unaweza kutoa battery, lakini kwa smartphone ni connector direct ambao unakwenda kuconnect, ni meno tu, pini zimesetiwa hivyo. So tukitoka hapo pia tuna sehemu nyingine hapa chini ya mwisho ambayo ni sehemu ya system charge. Hii system charge kazi yake ni kuweza kuingiza chaji ama kusoma data katika hii simu husika, ambavyo katika system charge tuna hii ni ground ambayo ni inagusisha hata kwenye bati ama ni hasi, alafu hii ni chanya. So hii chanya, hii ni hasi, ndio kwa ajili ya kuingiza moto humu ndani. So hii hasi ni hii na hii ni hasi, lakini hapa katikati tuna njia mbili ambayo ni hii ya njia ya kutoka kushoto kwako ni njia ya P, ya pili na ya tatu. Hizi tunaita ni njia za data, ambao kama ukichukua hii inakuja kuingia hapa, imeenda direct kule kwenye chip ama kwenye eMMC chip ya simu kwa ajili ya kuweza kudetect mambo ya data. Kwa ukihitaji kuflash simu, kutransfer audio, videos kutoka kwenye simu kwenda kwenye kompyuta, ni hizi njia mbili ndio zinazofanya kazi, lakini hii ni ground na hii ni njia ambayo inabeba ni chanya, inabeba voltage 5 kwa ajili ya kuchaji humu ndani hii simu. Tukishatoka hapa kuna sehemu nyingine, hiki cheusi hapa, hii ni sehemu ya headphone. Hii kama unataka kutumia jack ya headphone, hii ndo sehemu husika ambayo unatakiwa kwenda kuchomeka phone yako na iweze kudetect. Lakini katika hizi point mbili ambapo kuna G ground na GSM, hizi ni network signal. Hii ndo network signal ambayo itakiwa ingize network humu ndani ambayo inakuja kupokelewa hapa na kuwa forwarded kwenda huku kwenye hii chip ambayo ndo IC kubwa ya calculate signal, mambo ya network, mambo ya Bluetooth na vitu vingine vyote vinakuwa forwarded hapa. Sio kama tunaelewana? So hivyo, lakini pia nje na hapa tutakuja hapa juu tuko na IC kubwa ambayo hii tunasema sasa ndo chip ya hii simu. Hii ndo simu yenyewe. Mawasiliano yote yametokea hapa kwenye hii chip hii hapa. Lakini pia hapa tutakuwa na kitu tunaita adapter ama ni power supply. Hii ni kwa ajili ya kuweza kusupply moto uweze kuja hapa kwenye hii IC, kutuma signal za kuja hapa kwenye hii IC iweze kufanya kazi. Lakini nje na hapo tuna kipengele kingine kama unapopata kuona hapa, hii ni sehemu ya memory card, lakini pia tuko na kisehemu pia cha mic hapa. Nje na hapo tukipandisha juu huku mwisho kwenye hii simu tutakuwa na kipengele hivi segment za line ambayo nakwenda kuweka line. Lakini tukishatoka hapa tutakuja kuna sehemu ya speaker, kuna sehemu ya kuweka taa, utachomelea taa hapa, hii point hii na hii sehemu ya taa, lakini na hapa na hapa ni tochi ya mbele. So hii taa tunaweza kutumia kama ukitaka labda simu yako haina flashlight, kama utakuona hii simu imewekwa kikamera hapa, lakini kikamera hakina flashlight. So ukitaka kuweka flashlight kwa ajili ya hiyo kamera, utakwenda kuchomelea kibalbu hapa mataa, ambao hii itakuwa na kazi ya kuwasha aidha simu ikiwa iwe inawakawaka ama ifanye flashlight na vitu kama hivyo. So kwa kuendelea, tukija chini tena huku chini tuna kwa mfano ikatokea hapa tuna vitu kama tuna kitu tunaita capacitor.
Kapasita ni kifaa cha umeme ambacho kazi yake ni kuhifadhi chaji, sio betri, lakini hii inakuwa inahifadhi chaji kwa muda mfupi ili kuwezesha IC zingine ama kifaa husika kubaki hewani, kwa sababu moto unapokuwa umetoka direct, assume nimeweka betri hapa, moto unaenda direct kwenye simu. Kwa hiyo ikitokea simu ikiwa na matumizi makubwa, hizi IC zikinyonya moto mkali, zikinyonya moto kwa spidi, basi betri huku inatempa, inapoteza moto. Ikishapoteza moto, basi kifaa husika kitazima. Lakini ukishakuwa na kapasita kama utakavyokuona hii hapa, tunaita ni kapasita ya betri, ambayo hii imechukua mawasiliano kwenye hizi njia za hapa. So kapasita ya betri kazi yake ndio hiyo moja, ni kuchukua moto na kuweza kuhifadhi ili kuweza kupush kidogo kidogo kwenda kwenye IC zingine za mbele. Lakini si hapo tu, nyuma hapa tutakuwa na kapasita nyingine ambayo hii itakuwa ni kapasita ya chaji. So chaji inavyokuwa imeingia hapa, na mara nyingi hii kapasita inakuwa inahusisha hasi na chanya za betri ama za moto. Lazima ikuchukue pande zote mbili ili kuweza ku regulate moto uweze kuwa kwenye direction nzuri, ambapo inahifadhi kama hapa moto ukishaingia ina uhifadhi hapa, ndio inapeleka kidogo kidogo kwenda huko, kwa sababu muda wote inakuwa imehifadhi moto. Na kawaida kapasita, ikiwa umechaji kifaa chochote cha umeme kama vitu vikubwa hivi, redio, sabufa nini, ama power supply ya kompyuta, ukiwa ndio umechomeka kwenye chaji muda mrefu ama umeichomeka kwenye umeme halafu ukaizima, ukifungua ndani usiguse sehemu ya kapasita, kwa sababu inachukua hadi dakika 10. Kama ni kapasita ni kubwa, inakuwa bado imehifadhi kiwango cha moto kile kile ilichokibeba. So ili kuweza kupoteza moto itabidi uweze kuigusisha hasi na chanya, kuhusisha pande zote mbili ndio moto utapotea. So hii ni kapasita ya chaji na hii ni kapasita ya betri. So ikitokea kwenye hizi kapasita mbili, hii hapa nikiitoa, tuseme hii ya betri nikiitoa, ni kwamba hii simu itawaka, lakini ikiwaka tu inazima, kwa sababu kioo kikianza kurefresh ni mtandao ukisearch, moto kwenye betri unanyonywa kwa spidi hapa, hivyo betri inapoteza moto na kuanza upya. So inakuwa kila saa itazima na kuwaka, itazima na kuwaka. So ukiona una simu yako ina tatizo kwamba ukiwasha tu inazima, inawaka, inazima pale pale, jua basi kapasita ya betri imepotea. Ama ukiwa unachomeka simu kwenye chaji halafu chaji haifiki kwenye betri, cha kwanza nenda kaangalia IC ya chaji kama iko vizuri, pitia pia na hii kapasita. So lakini pia simu nyingine zinachangia. Simu ukikuta haiwaki au umekuta simu inasoma ina short, cheki hii kapasita ya betri na kapasita ya chaji, kwa sababu zipo karibu sana kuweza kugusisha, kwa sababu hii kapasita ikipiga short ikiwa ina sense kote na kote ikikutana, hata betri hapa itakuwa ukipima hasi na chanya zote zinakuwa zimekutana, so simu haiwezi kuwaka. Lakini ukitoka kapasita husika na basi simu itakwenda kuwaka. Lakini kama tunavyoona pia hapa pembeni tutakuwa na kitu kama hii IC. Tuna hii IC hapa. Kazi ya IC ni kwa ajili ya signal, kwa ajili ya kudetect mambo yote ya mtandao, Bluetooth na vitu vingine. Lakini hii hapa ndo chip, ndo IC yenyewe, IC mama hii hapa. So hayo ni kwa ufupi, lakini nitakuletea video nyingine ndefu ambayo itakuwa inakuelezea vyote kimoja kimoja kwa undani wake na matumizi yake na visababishi vyake. Asante sana, naitwa Sobo Hassan Jiriwa. Endelea kusubscribe hapo, lakini tufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Jiriwa's TV. Asante sana.